Mimi ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, ni askofu mkuu wa makanisa ya Moravian ya Tanzania na Afrika Mashariki. Kabla ya kujibu swali hilo la kwamba umekidhi, nafikiri pengine tungeangalia historia ya mchakato. Kumekuwa na kelele kubwa sana kuhusu jambo hili. Jambo la kwanza ni kwamba kama tunavyojua katiba ya nchi ilitaka kubadilishwa kupitia ile rasimu ya Warioba, lakini baadaye ule mchakato ukawekwa pembeni na rais aliyekuja madarakani hayati John Magufuli, yeye alisema mabadiliko ya katiba sio kipaumbele kwake. Kwa hiyo tulikaa miaka 5 bila kuwa na kelele za namna hiyo. Baadaye alivyokuja Rais Samia, yeye aliingia katika kipindi ambacho kelele za mabadiliko ya katiba zilikuwa nyingi sana. Na yeye alivyoingia mwanzoni, hakusema sio kipaumbele, lakini alisema kwamba ebu la katiba lisimame kwanza, tujenge uchumi kwanza. Kwa hiyo kauli ile iliongeza kelele nyingi sana za kudai katiba. Kwa hiyo kelele za kudai katiba zilikuwa kasi sana. Baada ya kelele kuongezeka kwa kasi sana, ndipo halmashauri kuu ya CCM ikakaa na ikaielekeza serikali kwamba ianze mchakato wa katiba mpya. Na katika mazingira, kumbuka kwamba halmashauri kuu ya CCM mwenyekiti wake ni Rais huyo Samia. Kwa hiyo ndio pale kukawa na matumaini yakaanza kwa kasi kubwa sana kwa Watanzania. Tuseme matumaini yalianzia pale, lakini kulikuwa na hofu kwa baadhi ya Watanzania kwamba CCM ana nia ya kweli ya dhati. Ndipo rais akaunda kile kikosi kazi. Sasa mambo yalianzia pale kwenye kikosi kazi. Matumaini na mashaka yalianzia pia kwenye kikosi kazi. Kuna watu walikuwa na matumaini na kuna watu walikuwa na mashaka. Mashaka yalikuja kwamba kikosi kazi ni cha rais, rais ambaye ni mgombea, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, itakuwaje kije na mambo kama hayo? Kwa hiyo kikosi kazi kiliundwa na rais anyway, na kulikuwa na reservation, kulikuwa na mambo kadha wa kadha, na wengine nikiwemo mimi tulisema kwamba kulikuwa na hatua ya ziada zaidi ya kwamba ingeundwa kikosi ambacho ni huru kwa ajili ya kufanya mambo hayo, sio ambacho kimeteuliwa tu na rais, lakini wangekutanika wadau wote, vyama vya siasa vingekubaliana juu ya hivyo. Lakini pamoja na hayo, kikosi kazi kilitimiza wajibu wake ndani ya mwaka mmoja, ndipo kikaja na yale mapendekezo ikiwemo kwamba kuwe na mabadiliko kama hayo. Sasa kikosi kazi kikatoa taarifa, na nafikiri pia taarifa ni kama imechukua kama mwaka au zaidi katika kuifanyia kazi pia. Baada ya hapo kukawa na mambo mengi sana yameendelea, kelele zikawa nyingi za kudai katiba, za kudai katiba, za kudai katiba. Ndipo katika hali ya kawaida serikali ikaja na msimamo wa kutokumung'unya maneno kwamba kwa mtizamo wake haioni kwamba ni busara kuandaa katiba mpya kabla ya uchaguzi. Kwa serikali ikasema kwamba yenyewe katiba mpya itakuja baadaye, itoe elimu kwanza. Nadhani Watanzania wanalifahamu. Kwa ndipo tukajua wengi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeazimia kwamba tuingie katika uchaguzi katika mfumo na katiba ile ile. Lakini bado kulikuwa na kelele za minimum reform, yani mabadiliko maalum katika katiba katika vipengele kadhaa. Na katika hilo serikali haikupinga. Serikali haikupinga kwamba tufanye mabadiliko marejeo katika sheria za uchaguzi ili tuingie katika uchaguzi kukiwa na mabadiliko. Lengo ni kurekebisha yale malalamiko yaliyotokea katika uchaguzi uliopita. Ndipo sasa hapo ndio tunaingia katika jambo hili. Kwa hiyo huu mswada wenyewe kabla hujaja, tarehe 12, tarehe 12 mpaka tarehe 14 ni Septemba, kulikuwa na mkutano wa wadau wa vyama vya siasa pale Mwalimu Nyerere, ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale wa kimataifa. Na mimi nilikuwa mmoja wa wadau walioalikwa kushiriki. Walikuwepo vyama vya siasa, taasisi mbalimbali na viongozi wa dini, na Mheshimiwa Rais Ndio alikuwa mgeni rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akafunga. Kwa hiyo tulikuwa na siku tatu na kukatolewa pia mapendekezo. Na pale kumbuka kwamba kulikuwa pia na TCD, mabaraza ya vyama vya siasa na watu aina mbalimbali. Kwa hiyo tulitoa kwa pamoja, tulijadili kwa pamoja yale mapendekezo. Of course maazimio yaliyotoka siku ile, niliona wadau wakilalamika kwamba yale yaliyoazimiwa siku hiyo sio tuliyojadili, na zile vurugu vurugu zile zitaka kutokea pale. Nakumbuka nilishauri pia kwamba tusihofu sana juu ya haya maazimio, kwa sababu hii mikutano ilikuwa online, ilikuwa live. Kwa hiyo watu waliona kilichokuwa kimejadiliwa. Kwa hiyo maazimio ya sentensi mbili tatu hayawezi kuvuruga hicho kitu. Kwa hiyo watu wawe na utulivu, tutaangalia itakachofuata. Kwa hiyo kwa ujumla yale yote yaliyojadiliwa ndiyo ambayo sasa yalitakiwa yaingie katika mswada huu. Sasa nitaka kujenga hiyo historia ya namna hiyo. Sasa suala la kwamba yamekidhi, huu mswada umekidhi matarajio ya wengi au la, naliweka pia katika nyanja za namna zifuatazo kwamba kama utakuwa umegusa vile vitu ambavyo walikuwa wanataka. Sasa Watanzania wako wa makundi mbalimbali, kuna vyama vya siasa, kuna taasisi za dini, kuna vyama vya taasisi za haki za binadamu, kuna wanasheria na kuna Watanzania wengine wengi. Kila mmoja ana matazamio ya namna tofauti tofauti. Sasa kinachotakiwa hapa kwa sasa hivi, inatakiwa sasa Watanzania walikuwa wanapiga kelele wasome huu mswada. Wakishasoma huu mswada ndio watajua kwamba umekidhi au haujakidhi, lakini kama hawajasoma itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo sasa mimi sasa kama askofu ambaye ni mdau wa siku nyingi katika kutetea uhuru wa demokrasia, uhuru wa tume na uchaguzi ulio huru na wa haki na katiba mpya, ninaona kwamba sasa ni wajibu wangu kwa sasa hivi kuwatia moyo wa Tanzania wasome huu mswada. Wakishasoma huu mswada, yale ambayo wana wasiwasi nayo, wana mashaka nayo, ndio wayaainishe, wayapeleke kwenye kamati ya bunge kwamba hili halipo, tuitakiwa liwe hivi, hili liko litakiwa liondoke. Kwa hiyo kwa muktadha huo ninategemea kwamba hawa Watanzania waseme. Lakini katika kusema kwao hawa Watanzania ni kwamba kulikuwa na hatua ya kupiga kelele, ikatokea hatua ya kupendekeza nini kiwepo, na hii hatua ya kupendekeza nini kiwepo ni ile mikutano rasmi, iwe ya TCD iwe ya nini, hata ukiwemo ule wa Septemba. Lakini sasa serikali tukumbuke kwamba ndio inayochukua maoni, ndio inayopeleka kuandaa ule mswada. Kwa serikali sasa ndio iliyoandaa huu mswada, ni serikali ndio imeupeleka mswada bungeni. Sasa baada ya serikali kuupeleka ule mswada bungeni, sasa ule mswada ule sasa ni mali ya bunge, kwa namna moja ni mali ya bunge. Kwa hiyo umesomwa kwa mara ya kwanza, sasa unakwenda kwenye kamati ya bunge. Kamati ya bunge ndiyo sasa itaratibu kupokea hayo maoni. Sasa kama kwenye mswada ule haviko vile vitu ambavyo Watanzania walikuwa wanavitegemea havipo, sasa kuna hatua nyingine ya sasa kwenye kamati ya bunge kwenda kusema. Kwa wakienda kusema kwenye kamati ya bunge, kamati ya bunge itapokea yale maoni, itajadili, itapeleka sasa bungeni kujadiliwa. Kwa hapo sasa maana yake sasa tutakuwa tumeitwisha mzigo kamati ya bunge, tuipe kazi kamati ya bunge ifanye kazi. Alafu sasa baada ya hapo sasa tutailaumu kamati ya bunge kwa kupeleka kitu kinyonge wakati sisi tumejazia nyama mle ndani. Pengine watu hawatumii vyema fursa kwa sababu pengine hawaamini kwamba hili jambo italeta mabadiliko. Sasa katika hili mimi binafsi ninafikiri kitu kama Watanzania wakashiriki kwa uaminifu mkubwa, wakapiga kelele kwa kuchangia haya mambo, wakaujadili huu mswada, Si tu kujadili tu mtandaoni na kwenye vikao na kwenye vijiwe ambao pia inasaidia, lakini wakatokeza kwa wingi na kwa uzito katika kamati ya bunge. Nikisema kwa wingi na kwa uzito, maana yake ni kwamba inategemea yale makundi ambayo yataomba kukutana na kamati ya bunge. Sasa zile hoja zile serikali inazisikia, itazisikia kwenye mjadala, itasikia zile hoja zile, kama zitaonekana kwamba ni ziko vizuri na zitaonekana kwamba huu mswada una mapungufu kiasi kikubwa sana, maana yake serikali inaweza ikauondoa. Yani mimi sio mtaalamu wa sheria, lakini naangalia tu maadili yale ya uongozi. Serikali inaweza ikaondoa kwamba hebu tuende tukauandae upya. Kwa hiyo kile kitendo cha serikali kwamba tuende tukauandae upya, basi pale kwa Watanzania watakuwa wametimiza wajibu wao. Lakini wasipofanya hivyo, wasipojitokeza kwa wingi, wasipotoa maoni, obvious kamati ya bunge itatoa maoni kwa mtizamo wao wenyewe, kwa kile kitu kitakwenda jinsi kilivyo. Kuna kanuni ya kompyuta inasema garbage in, garbage out. Yani kwa maana ya kwamba ukiweka kitu ambacho ni kidhaifu, mategemeo yatakuwa ni madhaifu. Kwa hiyo sasa hapa ni kwamba kuna kitu kimeingia ndani ya mashine. Sasa sisi tuna fursa ya kuingia ndani ya mashine kukikarabati, ili kinapotoka kisitoke na unyonge ule ule kilioingia kama ulikuwepo. Lakini tukinyamaza hivi hivi, basi kitatoka na unyonge ule ule, alafu hapo sasa itakuwa ni balaa. Ni afadhali sasa, hebu tushiriki. Tukishiriki tutakuwa na nguvu ya kimaadili ya kulaumu mamlaka au bunge. Kama nimetoa maoni yangu alafu wewe hujayatendea haki, umetupa kila kitu, kwa mimi nitakuwa na haki ya kimaadili ya kulaumu kwamba nilishiriki 1, 2, 3. Kwa nadhani hii ni fursa. Bado mimi nasisitiza kabisa kwamba bunge itakapotoa ratiba yake, basi viongozi wa dini, sisi tumekubaliana viongozi wa dini tutashiriki katika umoja wetu, vyama vya wanasheria vishiriki, haki za wanadamu washiriki, na watu mmoja mmoja pia washiriki, wakaandika, ikapokelewa pale. Na njia ambayo naiona ni nzuri sana, watu wakienda kutoa maoni, yale maoni yao yale kama yako kwenye maandishi wayaweke kwenye kopi, jamii ijue kwamba tulitoa maoni yetu ni haya. Kama TLS kama wasema sisi maoni yetu ilikuwa ni hivi, kama ni taasisi za dini sema maoni yetu yalikuwa ni hivi, ili baadaye wakilaumu pawepo mahali kwamba maoni yetu yalikuwa ni haya. Mwisho wa siku serikali yenyewe pia inaangalia watu kwamba haiwezi kuipeleka kitu ambacho hakiko popular.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.